Na bwana, mambo vipi? Habari ya wakati huu, ni mimi kijana wako ambaye nafanya kila kitu kiweze kwenda BA, kiweze kwenda vizuri. Leo ni siku nyingine ambayo tunapata fursa ya kukutana na mdau ambaye ana pikipiki ambayo ina maajabu yake. Lakini licha ya maajabu ambayo anayo, nikwambie tu hii ni channel yako ambayo inakufanya wewe uweze kupata zile updates tofauti tofauti, na hii ya leo ni kali kuliko huenda zile ambazo ushawahi kuziona kupitia channel hii. So tukaribia hapa kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho mdau anacho kwa siku ya leo, lakini yote katika yote ni ujuzi, utaalamu, lakini pia na ufumbuzi ambao ameufanya yeye kama yeye. So karibu sana kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kinakwenda kutokea hapa. Bwana, tumepata fursa sasa kuweza kukutana na mdau ambaye ana kile kitu ambacho nilikwambia kipo hapa kwa siku ya leo. Tunakusogezea kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea, na ni fursa pekee ambayo tunapata kupiga story na yeye hapa. Bwana, mambo vipi?
Asante.
Kwa jina nani?
Naitwa Shaban Mohamed.
Shabani Mohamed, unatokea wapi?
Natokea Ubiri.
Ubiri. Bwana, tumeona huu uvumbuzi na ubunifu ambao umefanya kwenye pikipiki hii, labda ni siri gani ambayo ipo nyuma ya hiki ambacho umekifanya?
Ni ujuzi tu, ni utambuzi na kujiongeza, ndio nifanye vitu kama hivi.
Labda tungependa kujua kwamba hii umefanya wewe mwenyewe ama kuna mtu ambaye amekutengenezea wewe?
Hii nimefanya mimi mwenyewe, lakini pia kuna fundi ambaye nilimshirikisha ambaye ni fundi Yasini kwa Lushoto.
Fundi Yasini tupo naye hapa Lushoto na ndiye ambaye bila shaka ni fundi anafanya vizuri sana mtazamaji, lakini yote katika yote ni kuona kile ambacho kinaendelea. Sasa tumeona pia kwamba una changamoto ya miguu, lakini mbali na hivyo, hii inakusaidiaje katika kuendesha movement zako za hapa na pale?
Hii inanisaidia kwa kiasi kikubwa sana sababu pikipiki hii ndo ambayo nategemea nikipata safari yangu ndo nakwenda nayo, ndo kama hivi hapa nimekuja mjini, nitarejea nayo home. Kwa hiyo ndio naitegemea katika shughuli zangu binafsi.
Na mfumo wake ya gia umekaaje? Ni zile zile gia tano ambazo tumezizoea au ina gia za ziada?
Hii mfumo wake wa gia ni gia tano, lakini tu nimeichomelea hapa, ndo kama unaona kama hii hapa gia. Nimeichomelea hapa, nimeweka ndala zangu, lakini gia yake unatia hivi wewe mwenyewe tu utakapotia kama pikipiki ya kawaida ndio katika kutia gia.
Sawa mtazamaji, ndivyo ilivyo kwamba ina gia tano za kawaida, lakini amewekea hendo, yani kama gia ya gari. All in all ni kwamba ni kile ambacho kinaendelea hapa na karibu kuweza kufuatilia kile kinachoendelea. Sawa bwana, labda nini kilichosababisha mpaka ukawa na hali kama hii?
Kilichosababisha ni changamoto za usafiri, kwa sababu nilikuwa napata shida sana ya kusafiri, kama nikiwa kama sina pesa inakuwa mtihani. Kwa hiyo nikakaa chini nikatafakari kama na mimi naweza nikaendesha pikipiki, na nikajaribu, Mwenyezi Mungu anifanyia pesa, nimeweza.
Changamoto ya miguu ilikuwaje?
Hii nimezaliwa hivi hivi, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, ni kadari nimezaliwa hivi hivi.
Sasa kuna mtu anakutazama sasa hivi ambaye anatamani kujua kile ambacho kinaendelea kwako. Labda ungepata fursa ya kuweza kumwambia kitu mtu ambaye anakutazama sasa hivi, labda daktari, waziri ama rais, ungemwambia nini juu ya kile ambacho unapitia?
Mimi naweza kusema walemavu, mimi naweza kusema walemavu ni watu ambao tukiwezesha tunaweza. Mimi hiyo ndio changamoto yangu, naweza kusema mlemavu yoyote akiwa anawezeshwa basi anaweza kufanya chochote.
Kwa ujuzi ambao unao ukapewa fursa ya kuweza kuwezeshwa, je, unaweza kuendelea kuwezesha pikipiki za namna hii?
Ya, naweza kuwezesha pikipiki.
Na labda ni gharama gani ambayo unatumia kuweza kukamilisha pikipiki mpaka ifike katika mfumo kama huu?
Tukishapata pikipiki yenyewe kama watu kwa pikipiki yenyewe Sunlight, tunaweza kutumia kama 300,000 tu gharama hapa nyuma, tukamodify tukatengeza. Yes, sir.
Sawa, unahisi nini kifanyike kuweza kuboresha usafiri huu kwenye mfumo? Kwa sababu naona ni picha fulani ya usafiri ambao umeulenga usafiri wa mbali kabisa. Nini unaweza kusaidiwa kuweza kukamilisha usafiri huu katika viwango vya kawaida kabisa vya juu?
Huu nikisaidiwa kama nikipata kama shilingi kama 100,000 ama 200,000 naweza nikautia bodi kabisa, tairi zikawa zinazungukia ndani kwa ndani. Kwa hiyo kwa sasa hivi changamoto za pesa zimekuwa mtihani, pesa zimeniishia, lakini pesa ikiwepo nitaitengeza iwe bora zaidi.
Na designing ya mota hii ni kwamba imetengenezwa katika mazingira ya kuweza kupush tairi mbili, lakini umeiforce katika tairi tatu. Je, nini kinachofanya sasa tairi mbili ziweze kuvuta na tairi moja ya mbele?
Kinachofanywa hapo chini ni shaft tu ndo ambacho inavuta tairi zote mbili, ni shaft tu na baadhi ya vifaa ambavyo unaweza kumodify mwenyewe ukajiongeza.
Sawa mtazamaji, ndivyo anavyotuambia hapa kijana huyu ambaye ni mbunifu na ametengeneza kitu cha maana na cha msingi kabisa kutoka pale Ubiri. Lakini yote katika yote ni kwamba tupo Lushoto, mahali ambapo ndo unapata kuona ufumbuzi huu na ujuzi mkubwa ambao ameufanya, na ni kutokana na changamoto tu ambayo anao ya miguu, akaona basi siwe shida ya kuanza kuburuzika kusogea hapa na pale, akaona atumie fursa hii ya kuweza kumodify usafiri huu ili aweze kuweza kusogea sehemu moja kwenda nyingine. Lakini yote katika yote, Mungu ampe nguvu. Tumalizie hapa sasa, nakupa fursa ya kuweza kumuita mtazamaji ambaye anakuangalia kupitia channel hii na aweze kuzungumza na wewe kwa namna ya tofauti, kwamba labda unamwambia nini sasa atakapopata fursa ya kukutana na wewe. Je, aje awekeze kwako ama aje afanye nini kwako?
Mtu kama atahitaji namba zangu za simu naweza nikampa, akanipigia simu tukayapanga. Kama atahitaji pikipiki na gharama itakuwepo, tunamtengezea muda wote.
Basi tufanye kitu kimoja, mtazamaji, unapata fursa ya kuweza kupata namba ya kijana huyu na inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine endapo utahitaji kumodify pikipiki yako au utahitaji pia pikipiki ambayo anayo labda aweze kukuuzia na atengeneze nyingine. Hebu tupatie namba yako ya simu.
Namba yangu ni 06 84 40 15 99.
Kwa kurudia.
06 84 40 15 99, bi maana 99.
Sawa, umezungumza na umehitaji namba kwa weledi mkubwa kabisa. Labda ni siri gani iliyoko nyuma katika elimu ambayo unayo?
Mimi ni mwalimu wa madrasa nyuma yake.
Mwalimu wa madrasa.
Ehe.
Bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Basi nashukuru sana mtazamaji, na tumemaliza naye kijana ambaye ametupa fursa ya kuweza kujua mengi, lakini ni mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo na ikawa heri kule ambako anaenda kuwafundisha vijana ambao nao wanakuwa na ndoto za kutaka kufanya mambo makubwa kama alivyofanya yeye. Na mwisho wa siku mimi nikutakie wakati mwema, endelea kubaki hapa.